Wakati ligi likiwa bado halijatamatika, timu mbalimbali hususan zikiwa zinaendelea kufanya sajili, na timu ya Simba Sports Club nayo pia imeweka mawindo yake katika kunasa saini ya kocha imradi kuja kuimarisha kikosi chao hususan kuelekea mwaka 2022 2023 msimu ujao. Baada ya msimu huu timu hiyo kuonekana kutokuwa na matokeo mazuri ama kutokufanya vizuri katika ligi kuu. Pia tumeona walipoteza mchezo wao katika ngao ya jamii dhidi ya Yanga, lakini haikuishia hapo, wakaja kupoteza mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Hivyo basi timu hiyo ilimtimua kocha wao Pablo Franco Martini na kuachana na kuvunjiana mkataba naye. Hivyo basi sasa hivi Simba wameendeleza kutafuta yule kocha ambaye ana uwezo wa kuja kunasa sahini ya kocha, yani kuja kuchukua nafasi ya kocha Pablo. Lakini timu hiyo tumeona kwamba Pablo alikuwa ni kocha ambaye alikuwa na leseni ya FIFA, yani nikimaanisha UEFA Pro License
Unaweza ukastop hapo, kuna sehemu ya kustop unakuwa.
ambayo hutolewa kwa muhitimu mafunzo ya juu ya ufundishaji, yani coaching au manager kwa soka la Ulaya. Kocha Pablo pia ni alikuwa kocha wa klabu ya Getafe, pia alihudumu katika timu hiyo ya Getafe B, lakini pia Club Deportivo ya huko huko nchini Hispania. Lakini Simba pia iliachanaga na kocha Pierre Lechantre ambaye alizaliwa Aprili 2 mnamo mwaka 1950 mjini Lille Woods huko Ufaransa. Kocha huyo pia aliwahi kuipa timu ya Kameruni kombe la ubingwa wa Afrika, yaani Africon, mnamo mwaka 2000. Lakini pia Simba walinasa saini ya kocha Thierry Etimana ambaye kwa sasa ni kocha wa klabu ya Kinondoni au Kino Boys, wengine wanaita KMC. Lakini yote hayo, kocha Gomez pia alikuja kuhudumu katika timu hiyo ambayo naye pia alitamatika, lakini Sven van Broek pia alihudumu katika timu hiyo. Lakini hao makocha, kocha wao msaidizi alikuwa lakini makocha hao wote kocha wao msaidizi alikuwa ni Suleimani Matola. Kwa sasa hivi mashabiki wengi na wanasoka wengi huwa wanatazama nafasi ya Matola ndani ya kikosi cha Simba, hususan katika mechi ambazo zimebaki, huwa wanaamini Matola ndio atamalizia, lakini wengi wanapendekeza kwamba Matola naye awe kikomo chake ndani ya Simba, manake naye alishakuwa ni kocha msaidizi wa makocha wengi, lakini wote wanashindwa na kuondoka, lakini yeye bado yupo. Simba pia imeendeleza sajili na sasa inataka kuinasa sahini ya kocha kutokea kule APR, kocha mkuu wa Rwanda Mohamed Adil Errabi. Mohamed Adil Errabi ametua da kimya kimya kwa ajili ya kufanya mazungumzo na mabosi, huku akiwa ameomba ruksa ya mapumziko katika klabu yake ya APR. Simba imekuwa katika kipindi cha kufanya mabadiliko makubwa ndani ya timu hiyo kutokana na kutokuwa na matokeo mazuri, ikishindwa kutetea mataji yake ambayo ni ngao ya jamii, ligi kuu bara na kombe la shirikisho la Azam Sports, huku ikibeba kombe moja tu, nikimaanisha kombe la Mapinduzi kule Zanzibar. Tayari rais wa heshima Mohamed Dewji aka Mo ameweka wazi kufanya uamuzi mgumu klabuni hapo baada ya kufungwa 1-0 na kuvuliwa ubingwa wa kombe la shirikisho. Kocha huyo, meneja huyo ama bosi huyo wa timu hiyo Mo alimtamatisha ama alimtimulia vilago kocha Pablo ambaye alitokea na kule Ambaye kocha huyo ana CV kubwa hususan katika kocha hapa nchini na Afrika nzima pia bila kusahau duniani. Hivyo basi Simba wanatarajia kuinasa saini ya kocha huyo kutokea kule APR Mohamed Adil Erradi ili kuendeleza katika mbio za kuitetea Simba ama kuirudisha Simba katika msimamo mzuri, hususan kamate pale nafasi ya kwanza katika ligi kuu ya Tanzania bara. Hivyo basi kocha huyo anatarajiwa kutia saini katika klabu hiyo ya Simba. Hivi endelea kubaki nasi ili kuendelea kupata update mbalimbali za kimichezo ambazo zinaingia na kutoka. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha wewe msikilizaji wetu unapata kilicho bora hususan katika yale yote ya kimichezo, uwe nawe umekatika kiu yako yote ya kimichezo. Na kusitu subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata update mbalimbali ambazo zinaingia na kutoka. Sisi tupo active muda wote kuhakikisha wewe unapata kilicho bora. Mimi naitwa Joflaga.